Bima Pub, urahisi wa maisha.
Ungana na Makamu wa Rais kulipongeza Kanisa Anglikana Tanzania kwa huduma kubwa na nzuri sana mnayotoa ya kiroho na kwa kutoa huduma nyingi na za kijamii kwa wananchi, hasa huduma hii ya elimu. Natoa heko kwa Chuo Kikuu cha St. John na napenda kuhakikisha kuwa tutaendelea kuwaunga mkono katika kazi nzuri mnayoifanya. Mheshimiwa Mkuu wa Chuo, kama tunavyofahamu sote, serikali inathamini sana mchango wa taasisi zote za dini na za sekta binafsi kwa ujumla katika kutoa huduma ya elimu hapa nchini. Serikali itaendelea kuunga mkono vyuo vikuu vinavyomilikiwa na taasisi za dini, dini zote na vyuo vikuu vinavyomilikiwa na sekta binafsi kwa ujumla, kwa sababu vinasaidia kutoa huduma ambayo kwa kweli serikali ingependa kuona wananchi wake na hata wageni wanaokuja hapa wanaipata hapa nchini. Kwa hiyo mtaendelea kuungwa mkono na ni maelekezo ya rais wetu Mheshimiwa Dr. Samia Suluhu Hassan. Na kama mnavyojua, serikali inapotoa mikopo haibagui vyuo, inaangalia vigezo vya anayeomba mkopo. Kama ana ni pharmacy na ameamua kuja kusoma St. John, kama aliqualify kupata ule mkopo, hatusemi kwamba kama umeenda St. John hupati. Yeye ataenda UDOM, atakuja St. John, ataenda Morogoro Muslim, ataenda Zanzibar, kokote kule ule mkopo utamfuata. Kinachoangaliwa ni vigezo ambavyo muombaji wa mkopo amevimudu, lakini vyuo ambavyo vimesajiliwa na TCU, yeyote anayeweza kuja atapata. Kwa hiyo kuna aina fulani ya ushindani ambao ningeuhimiza kwa vyuo kutoa elimu bora na kuwa na wahitimu bora kama alivyosema Profesa Mlama, na kwa kufanya hivyo mtakuwa mnavutia wanafunzi wengi zaidi ambao wamequalify kupata mikopo na chuo kitanufaika zaidi, kwa sababu najua vyuo binafsi kwa kweli sababu yao kubwa inategemea sana mikopo hii ya wanafunzi ambayo serikali inaitoa. Na tumshukuru sana rais wetu Mheshimiwa Dr. Samia Suluhu Hassan, sasa tangu aingie madarakani, kati ya vitu vya kwanza kabisa alivyoagiza, vya kwanza kabisa kulikuwa ni kuongeza bajeti ya mikopo ya elimu ya juu. Tulikuta zilikuwa bilioni 464, amechukua madaraka mwezi wa tatu, immediately akaongeza zikawa bilioni 570, sasa hivi bilioni 654. Sasa mwaka huu tunaongeza zaidi going forward, Exactly. Kwa hiyo rate ya kuongezeka imekuwa kubwa kwa kweli. Hizo haya ni maelekezo ya rais wetu Mheshimiwa Dr. Samia Suluhu Hassan, na wanafunzi muyasikie hayo, mjue kwamba kuna rais ambaye pamoja na mambo yote anayofikiria nchini na hata nyie anawafikiria sana.
Ile tuna mahusiano mazuri na vyuo vikuu vya ndani ambapo chuo chetu hupeleka wanafunzi wetu kwenda kujifunza kwa vitendo katika vyuo mbalimbali vikiwemo Chuo Kikuu Kishiriki cha Kilimanjaro Christian Medical College, Chuo Kikuu cha Kilimo Sokoine na pia chuo cha Tanzania Forestry Institute kilichoko Lushoto, Tanga, ili wanafunzi wetu waweze kupata ujuzi mbalimbali wa ufamasia na sayansi za madawa. Katika kuboresha utendaji kazi wetu, tunashirikiana pia na wataalamu wa fani mbalimbali kutoka serikalini na taasisi zake kwenye kamati zetu mbalimbali za baraza la chuo na Senate, na tunashukuru kuwa tunapata mawazo mengi chanya yanayotusaidia kujenga misingi bora katika kuendeleza elimu ya juu.
Amiri, hivyo bima ya gari unaenda saa ngapi kuinunua? Hebu nenda haraka aisee, nina safari zangu baadaye. Hivi wewe bado unafanya nini humu ndani?
Sister, nimeshanunua tayari.
Acha utani. Umenunua wapi? Mbona sikuelewi elewi?
Huwa natumia bima ya Pap kununua bima kwa urahisi na uharaka. Angalia simu yako hapo, nishakutumia cover note kitambo.
Tumia Bima Pap kwa kupiga nyota 150 nyota 51 alama ya reli au kwa WhatsApp tuma neno Bima Pap kwenda namba 0764166066 ujipatie bima.
Mtoto wa siku hizi mijanja mijanja.
Bima Pap, urahisi wa maisha.